Hivyo. Mabi nzuri kweli hiyo?
Yes, ni nzuri.
Sogeza hii kamera.
Ni nzuri.
Hapo. Sasa jamani, BF.
Suma.
BF jamani.
Suma.
BF.
Suma.
Haya sawa. Naona hapa kuna wageni kabisa ambao ndio wamekuja kwa mara ya kwanza hapa. Si ndio hivyo? Okay, sawa. Mimi binafsi nimeanza hii kampuni ya BF Suma mwaka 2017 tarehe 15 mwezi wa 8. Kwa hiyo mwezi wa 8 huu nimekamilisha miaka mingapi? Minne jamani, minne. 2017, 18, 19, 20, 21. Miaka mingapi? Minne. Katika miaka yangu minne na BF Suma nimeona watu wanakuja na wanaondoka. Okay? Ila nimekochi watu wengi sana. Wengi sana yani, wanawake, wanaume, vijana. Nimekochi watu ambao ni wafanyakazi, watu ambao wenye nafasi. Ila kuna vitu vichache sana ambavyo nimejifunza kwa nini mtu anafanikiwa kwenye kampuni ya BF Suma. Sawa? Kwa nini? Kitu cha kwanza kinafanya mtu afanikiwe katika kampuni ya BF Suma ni kwamba huyu mtu anatakiwa awe ana growth mindset, awe ana mtazamo wa kujifunza. Sawa? Kuna aina mbili za mitazamo. Mwambie mwenzako aina mbili.
Aina mbili.
Kuna aina ya kwanza ya mtazamo unaitwa fixed mindset. Ni mtazamo ambao ume fixed, maana yake ni kitu ambacho hakibadiliki. Sio, umenipata? Okay, na aina ya pili ya mtazamo ni mtazamo unaitwa growth mindset, yani mtazamo wa kukua na kubadilika. Sio, umenipata? Sasa fixed mindset ikoje au mtazamo wa jinsi ulivyo vile vile ukoje? Huu ni mtazamo ambapo mtu anaamini kufanikiwa katika kitu fulani kinatokana na wewe jinsi ulivyo. Okay? Manake anaamini huyu mtu kwamba mafanikio yapo, kwamba kuna wengine wamefanikiwa, wengine hawajafanikiwa. Umenipata? Watu hao utawagundua katika maneno yao. Watu wenye mtazamo ambao umebakia hivyo hivyo kwamba bana alichokupa wewe ndio amenipa mimi. Umeona? Mungu huwapa wao wenyewe bana, anawabariki tu watu fulani bana. Anatoa Mungu ndio mtoaji, ni Mungu. Umenipata? Mtu huyu anasema kwamba one day yes. Kwa hiyo mtu anaposema hivyo maana yake hataki kujifunza chochote. Anaamini mafanikio ni bahati, sawa? Ni bahati nasibu yani. Na watu wengi wa aina hiyo wanaweza kaja kuambia kwamba bana wewe bana una bahati bana. Wewe bana hongera umepata timu nzuri bana. Wewe bana unapata watu wazuri chini yako bana. Wewe bana una bahati ya kuuza. Umeona? Huyo mtu anaamini kufanikiwa katika hii biashara au katika maisha yake ni kwamba kuna kitu cha bahati nje na yeye. Na kuna watu wengine wana bahati, wengine hawana bahati. Tuko pamoja jamani? Okay, sasa watu aina ya pili ni watu ambao wana growth mindset. Huu ni mtazamo ambapo kwamba naanzia chini leo najifunza na nitakuwa na nitaweza. Na Mungu alivyotuumba tangu tulipokuwa watoto wadogo, tulikuwa hatuwezi kutembea, tulikuwa hatuwezi kuongea, tulikuwa hatuwezi kufanya kitu chochote katika maisha yetu. Lakini kila kitu tumejifunza pole pole mpaka tukafahamu. Kwa mfano lugha. Mtoto mdogo hajui kuongea lugha, anaongea anakosea, sio hivyo au? Lakini miaka minne baadaye anaongea vizuri, sio hivyo jamani? Lakini vile vile kwenye kutembea mtoto mdogo anapoanza, anaanza akiwa hawezi kutembea, ila baada ya muda anajifunza na anajua kutembea. Watoto wadogo huwa hawaamini kwamba wenyewe hawajui kufanya vitu fulani, ila wanaamini kwamba tunafanya mpaka tutakapotamka mara nyingi tutajifunza, tutafanikiwa. Lakini huu mtazamo kwa watu wengi unabadilika anapofikia mtu mzima. Asilimia kubwa ya watu ambao ni watu wazima sana, wengi wanadhani wameachwa, muda wao umeisha. Watu ambao ni vijana na wenyewe wanaona kama vile bana sisi hatuna connection. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa anajinyima, na wapo watu wengine wanadhani kwamba kwa sababu hawajasoma basi hawawezi kufanikiwa katika maisha yao. Hiyo yote ni mitazamo ya fixed. Sasa mtazamo ambao ni growth ni kwamba hivi, watu wanaofanikiwa katika BF Suma ni kwamba mimi nataka nijifunze, sijui kupiga simu ila nitajifunza kupiga simu na watu watakuja. Sijui kupata watu ila nitajifunza napataje watu. Hiyo ni skill ambayo unatakiwa ujifunze. Sijui kujenga timu lakini nikikaa nikianza kujifunza nafanikiwa kufanya. Sasa nipata point yangu. Sasa watu wa aina hiyo ndio wanaofanikiwa. Ndio maana kwenye timu yangu asilimia 99 wanaofanikiwa watu sio kutokana na jinsia walizonazo, sio kutokana labda na background kule nyuma walikuwa wanafanya kazi nzuri walifanikiwaga zamani. Hapana, wanafanikiwa kwa sababu wenyewe wanaamini kila skill ambayo mtu mwingine amefanya na mimi naweza nikaifanya na nikaweza nikajifunza. Hello.
Hello.
Na watu wengi waliopo hapa leo waliofika hapa asilimia kubwa wanataka kuanza biashara ila kwa sababu mtazamo wao ni mtazamo kwamba hawaamini kama wanaweza kujifunza wakakua. Kwa hiyo wanataka wajue kuuza, wajue kujoinisha watu, wajue dawa ili waanze biashara. Okay? Ukiwa hivyo maana yake utakuwa vile mwanafunzi wa chuo kikuu ambaye leo anaenda kusoma miaka mitatu baadaye anaenda kuajiriwa na mtu ambaye alikuwa mtaani hana kazi miaka 4 anamwajiri yule mtu kwamba wewe, mimi sijasoma, sina degree, lakini unafanya kazi kwenye kampuni yangu. Kwa sababu binadamu amedesigniwa kufanya akiwa anafeli baadaye atafanikiwa. Ndio hivyo. Umenipata jamaa, sisi tunaelewana? Kwa hiyo kama upo hapa ndio umeanza biashara, jua kabisa kwamba lazima ujifunze Pole pole utakuwa ujui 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 ujui, kwa sababu ukweli ni kwamba mafanikio yapo, unafeli baadaye unajua. Watu wengi wanadhania kwamba huku kuna mafanikio, huku kuna kushindwa. Kwa hiyo ukiwa unafanya either unashindwa au ukiwa unafanikiwa. Umenipata? Kumbe lazima uanguke mara nyingi ili uweze kujua. Kwa hiyo wewe ulianza leo, tegemea kukataliwa. Halo? Kama vile mtoto mdogo ambavyo anategemea kuanguka mara nyingi kabla hajatembea, si ndio hivyo? Wewe ambaye umeanza leo, tegemea kuwa ujui kupata wateja, ni kitu cha obvious, si ndio hivyo? Okay, lakini wewe ulianza leo, jitegemea kutokuwa na timu unapoanza kufanya biashara, ujui. Wewe uliopo hapa ulioanza leo, tegemea ukiwa unapiga simu, watu wengi watakuwa hawaelewi unapopiga simu kwa sababu hujui kupiga simu sahihi, si ndio hivyo? Lakini kitu cha muhimu ni nini? Unatakiwa ujifunze kupiga simu sahihi, ndio maana kuna training za kila aina, umenipata? Kwa hiyo unapoanza sasa hivi, focus katika kujielimisha uweze kuwa bora zaidi. Jamani, ni rahisi kuangalia mtu kashinda gari, kupinda safari na ukasema bana wenyewe wameanza zamani. Umenipata point yangu eh? Mimi nimeanza BF Suma mwaka 2017, lakini kampuni imekuja Tanzania mwaka 2012. Si ndio hivyo au? Lakini nimefanya vizuri kwa miaka 4. Kwa hiyo mimi nilipokuja sikufikiria kwamba sijui basi wameshachukua nafasi bana. Unakuja unaanza kujifunza pole pole mpaka una grow. Jamani, tunaelewana eh? Kwa kitu cha muhimu ambacho nakwambia leo kwamba hivi, hakikisha unajifunza kila siku. Jifunze kupiga simu, jifunze kualika watu, jifunze kuandika malengo. Kila siku ujifunze. Mtu ambaye hana mtazamo wa kujifunza hawezi kukua katika biashara. Halo? Bila shaka mmenielewa, si ndio hivyo au? Mpo vizuri eh? Kwa hiyo kila skills hapa, sijui bidhaa, unatakiwa ujifunze bidhaa. Ndio maana kuna training za bidhaa. Unatakiwa ujifunze kupiga simu sahihi, ujifunze kuandika orodha, utajifunza kuongeza orodha kwa watu, kukutana na watu ambao wafahamu. Mpaka itafikia kipindi baada ya muda utagraduate, utajikuta tu automatic unaanza kuingiza hela nyingi sana kuliko ulipokuwa mwanzoni. Umenipata? Kwa hiyo mwanzoni utafanya kazi kubwa sana, hela kidogo. Baada ya muda utajikuta unafanya kazi ndogo sana, hela zinakuwa nyingi. Halo? Bila shaka mmenipata jamani. Okay, basi nataka nimpongeze madam hapa. Ingawa anafanya kazi, ameajiriwa, lakini anafanya hii biashara. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nao watu wengi kama yeye, nao watu wanafanya kazi benki, wanatumia part time kufanya biashara, wanafanya vizuri. Kwa hiyo hongera sana madam. Okay, umetisha sana. Nataka nimpongeze Madam Beatrice hapa. Yeye anajifunza kila siku na anafanya. Umenipata point yangu eh? Okay, sasa vijana wengi wana changamoto moja. Vijana wengi wanajifunza haraka lakini wanabadilika haraka ovyo ovyo na wenyewe. Umenipata? Yaani akijifunza leo kupiga simu, anataka abadilike tena kesho kwa sababu ana mambo mengi. Watu wazima changamoto yao ni moja, wanajifunza pole pole ila wanabakia nayo vitu walivyojifunza. Nisema unaelewa eh? Okay, kwa hiyo kama wewe kijana basi ukijifunza faster, baki na hicho kitu ambacho umejifunza. Baki nacho, urudie hicho mara nyingi sana. Unakuwa master unaporudia mara nyingi sana hicho kitu ambacho umejifunza na ukakijirudia mara nyingi unakuwa tu master baadaye. Hii tunaelewana jamani? Okay, basi cha mwisho nataka nikwambie kwamba mtu yeyote ambaye ni mtaalamu mwanzoni alikuwa hajui. Kwa Kiingereza anasema hivi, every master was once a disaster. Mtu anayemwona master kwenye kitu fulani sasa hivi anafanya vizuri, mwanzoni alikuwa hajui kitu. Umenipata point yangu? Ila kwa sababu alirudia mara nyingi, basi alifanikiwa. Kitu cha muhimu katika hii biashara ni kwamba unatakiwa upersist, uendelee kuwepo na kufanya na kufanya. Baada ya miaka 4 unavunja rekodi. Miwili unavunja rekodi, mmoja unavunja rekodi. Hello? Asanteni sana. Bila shaka mmenipata. Tai upload hiyo sasa.